E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje? Of course ni siku nyingine tena ambayo e bana iko tulivu sana e bana, tuko vizuri, tuko poa. Mimi natumaini pia uko sawa kabisa. Karibu tuweze kuziangaza e bana habari mbalimbali ambazo zimezidi kutufikia kupitia e bana jopo na meza yetu ya Chris Media 24. E bana, jana ilikuwa mchezo baina ya Young Africans na Tabora United pale e bana uwanja wa Ali Hassan Mwinyi Tabora, ambako mchezo huo ulimalizika kwa bao 3 kwa Young Africans na 0 upande wa Tabora United. Licha ya mchezo huo kucheza siku ya jana, lakini kulikuwa kuna tambo nyingi sana nje ya uwanja ambazo zilikuwa zikinogesha mchezo huo. Ikumbukwe siku ya juzi msemaji wa klabu hiyo Young Africans alikuwa akitoa tambo tofauti tofauti kuelekea mchezo makubwa zaidi pale Tabora, jambo ambalo lilikuwa ni tofauti sana. So kulikuwa kuna misunderstanding baina yake na mkuu wa mkoa pale Chacha. Sasa kuna kauli ambazo Ali Kamwe alikuwa amezizungumza na nisingependa kuzizungumzia hapa. So kuna zile kauli ambazo watu wengi wakawa wanasema kwamba Ali kama vile amekosea kuweza kuziongea zile kauli au sio bana, huku msemaji wao namzungumzia Christina Mwagala alisisitiza kwamba zile kauli ambazo amezizungumza Ali Kamwe amepewa masaa machache sana kuweza kuomba msamaha, la sivyo basi wataenda wengine. Sasa mchezo huo baada ya kumalizika bana Juma Ayo ambaye ni mchambuzi wa soka Tanzania, yeye ameandika kupitia ukurasa wake wa Instagram, ameandika kwamba baada ya mchezo wa jana kumalizika pale Tabora, afisa habari wa Yanga Ali Kamwe alidakwa na kuwekwa Central. Bado hakuna taarifa rasmi ya kushikwa kwake, lakini mpaka sasa Ali yupo ndani, labda kama atatoka leo. Sasa huyo ni Juma Ayo. Tusubiri taarifa rasmi, na maoni yako ni yapi kuhusiana na hichi ambacho kimezungumzwa au kimeandikwa na